Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Timu ya Simba imeweza kuondoka jijini Dar es Salaam leo na kuelekea mkoani Morogoro kwenda kujiwinda na mchezo mgumu dhidi ya Singida United katika wiki ijayo katika uwanja wa Uhuru. Na imezoeleka kwamba Simba huenda Morogoro au mkoa wa Pwani au Zanzibar kwenda kujiwinda na mchezo dhidi ya Yanga, lakini safari hii wameweza kuondoka jijini Dar es Salaam kwenda kujificha huko Morogoro, wakati wakiacha Singida United katika uwanja wa Uhuru wakijinoa kwa ajili ya mchezo huo. Na VPL imeendelea leo ambapo matokeo yanaonyesha kwamba ifuatavyo: Lipuli imeweza kukubali goli 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar, Stand United ikishinda goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting na Ndanda FC ikitoka suluhu na Mbawa FC ya jijini Mwanza. Na ligi daraja la kwanza imeweza kuendelea ambapo matokeo yanasema Kiluvya United imekubali goli 3-1 dhidi ya Mgambo JKT na Mvuvumwa ikikubali magoli 3-0 nyumbani dhidi ya JKT Ruvu. Wakati kundi B likishuhudia matokeo ya Coastal Union ikishinda magoli 3-0 dhidi ya Mufindi United, JKT Mlale ikichapa Mawenzi Market goli 1-0 na Mbeya Kwanza na KMC zenyewe zikitoshana nguvu na maana zimetoka suluhu. Katika kundi C, Toto Africans ambayo inapumulia mashine imetoka suluhu na JKT Oljoro katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Rhino Rangers ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Dodoma FC, Biashara United na yenyewe ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Alliance Schools ya Mwanza. Michael Olunga ambaye aliwahi kunyapiwa na timu za Simba na Yanga, huyu ni Mkenya, amefunga magoli 3 katika ligi kuu ya Hispania almaarufu kama La Liga Santander, na hivyo kuwa Mkenya au Mwafrika wa kwanza kutupia hat-trick. Huko nchini Afrika Kusini, timu ya Mamelodi Sundowns imekamilisha jengo lake kwa ajili ya mambo ya kiufundi, ambapo timu itakuwa ikifanya jimu humo na kufanyia mazoezi katika uwanja ulioko nje hapo. Timu za Simba na Yanga zinatakiwa kuiga vitu kama hivi na sio kila siku ni migogoro na kujitangaza katika magazeti kuwa na wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku matokeo ni haba. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, usisahau kusubscribe.